Natakiwa nisimamie. Sasa nilipofika hapa nikakabidhiwa sheria ndogo ya 2015 imesainiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda mwaka 2015, ambayo mchakato wake ulianza mwaka 2014. Sasa ile sheria ndo ambayo maana watu wameona kwamba tumeongeza ada, wao wanasema tumeongeza 100%, lakini hapana, ni viwango ambavyo vilikuwepo toka mwanzo. Hivi viwango wameviona vipya kwa sababu tulivyobadilisha mfumo wa kukusanya ada kwa kutumia mashine. Hivi viwango vyote vilivyopo kwenye sheria mimi ndo niliviingiza kwenye mashine. Kwa hiyo vimeingizwa kwenye mashine ndo tukaanza kuvitumia mtaani. Lakini wanaposema kwamba tumeanza kutumia, kabla ya kutumia tulianza kupitisha matangazo kwamba jamani, kuanzia mwezi unaokuja kwanza tunakusanya kwa kutumia mashine, na pia hizo mashine ada zote tumeziweka. Sasa mara ya kwanza wale wakusanyaji zetu kwa vile walikuwa wanaandika kwa karatasi, ilikuwa tu wanakubaliana wenyewe, lakini sio kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria hii imefuata mchakato yote mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu anapofikia kusaini sheria, ina maana anapelekewa dokumenti zote pale anasaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninasimamia sheria ya 2015. Sasa hapa kati, kutokana na changamoto hizi tulifanya sisi ziara. Kuna waheshimiwa walienda Dodoma, kuna waheshimiwa wakaenda Morogoro. Kule wenzetu tukaona wanavyochangisha, na mimi nilimwambia mkurugenzi kwamba changamoto tulionayo, viwango vyetu vya ada ni vidogo sana. Kwa hiyo ndio maana hata uzoaji hapa mjini napo tunasuasua. Sasa tukaanza mapendekezo kwamba hivi viwango sasa tuvipandishe, lakini wakati tuko kwenye mchakato, maana tunaanza vikao vya ndani, baadaye tuwashirikishe wadau. Sasa wao, kuna baadhi ya watu naona ule mchakato sasa wakauchanganya kwamba sasa hivi viwango tumepandishiwa, kumbe vile tulikuwa hatujafikia sasa kuwajumuisha wadau mbalimbali. Na hivi viwango wanavyosema wanalalamika, lakini kwenye kaya tunachangisha 2000 mheshimiwa, na hivi huwezi ukakuta wanalalamika. Hii 4000 ni hizi sehemu za biashara, na hapa mjini kila siku napitisha gari, wao kila siku tunatoa, lakini kwenye mitaa kule tunakubaliana kila wiki labda mara moja au mara mbili. Kwa hiyo mheshimiwa, hivi sio kwamba vimepandishwa, ni viwango ambavyo vipo muda mrefu, ila vilikuwa havisimamiwi vizuri.